Sawa, kamera amani. Kwa heshima sasa naomba Mchungaji Simon pamoja na Mchungaji Martha, hali kadhalika pia na Jopo Bishop kutoka Kenya na sehemu mbalimbali zote. Naomba sasa tutoke twende tukaungane na waumini kwa ajili ya zoezi kubwa ambalo linaendelea mahali hapa. Naomba tukaungane na waumini kwa ajili ya zoezi kubwa ambalo linaendelea mahali hapa. Madhabahu hii. Wakati Mchungaji Simon pamoja na Martha wanakuja, naomba nisikie vigelegele vingi. Wow, tafadhali. Asante sana. Ongeza shangwe tulisikie. Kama hamna shida piga kelele nyingi na vigelegele kwao. Wow. Asante sana. Tunao wageni mbalimbali na wachungaji. Naomba watu wa kamera sasa kumbukumbu zitunzwe vizuri. Maajabu ya dunia yakaandikwe tarehe 19 2021. Hapa saa hizi saa ngapi jamani? Niangalizieni hapa. Saa 10 na dakika 17. Sasa basi, kabla ya kusema jambo lolote na kukata utepe, naomba microphone akabidhiwe Bishop Jobando. Atatamka maneno machache, halafu atakata utepe na microphone hiyo. Okay, karibu sana. Karibu sana. Sasa Kiingereza wale wengine mlio ambao hamjakimbia umande.
Leo hii tunakabidhi kanisa takatifu ambapo inafunguliwa rasmi na tunafungua katika jina kuu, jina la Mwenyezi Mungu Baba na jina la Roho Mtakatifu na jina ya Yesu Kristo, tunafungulia rasmi.
Oh, wow! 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 Twende studio! Yesu. Kama unabarikiwa sema iye. Oh, ja. Thank you so much. Basi naomba wote tukae. Zoezi tutakuwa na ratiba ifuatayo. Tutakuwa na nafasi ya kwanza ya kuwaombea watumishi wa Mungu. Lakini kabla ya hapo tutaanza kuweka wakfu jengo hili kwa maombi maalum. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaomba kwa dakika hizi chache tumkaribishe mchungaji Daniel Mgogo ili aweze kuongoza zoezi hili, na wewe ukisimama kwa miguu yako tafadhali. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Karibu sana baba yetu.
Amen. Naomba kwa heshima tusimame na watumishi wa Mungu tutaomba kwa ajili ya watumishi ambao Mungu amewaweka mahali hapa, lakini pia tutaomba kwa ajili ya huduma yao na jengo zima, ili Mungu akapafanye mahali hapa pawe kimbilio la wengi.
Walioumizwa waje kupata uponyaji wa kiroho mahali hapa. Tunataka kulifanya hili jengo, kulidedicate kabisa, pawe mahali pa watu kupata majibu ya shida zao, pawe mahali pa makimbilio. Hapa mahali kila mmoja anayeingia mahali hapa akakutana na Bwana. Kwa tutanyosha mikono sisi wote kwa ajili ya watumishi wa Mungu mahali ambapo tunataka kuwaombea. Naomba watumishi wa Mungu mtapiga magoti, alafu tutaomba kwa ajili yao. Amen.
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we appear before your presence, King of glory.
tunatokea tena mbele ya uwepo wako, mfalme wa utukufu.
These are your servants whom you are using here, O Lord.
Hawa ni watumishi wako unaowatumia mahali hapa Bwana.
As we dedicate this house named by your name,
Tunapoiweka wakfu jengo hili na nyumba hii kwa jina lako
Father, we ask you to send out your contingents of angels
Bwana, tunaomba ukatume wingi wa jeshi la malaika zako
to come and environ this place, O Lord.
kushuka na kujidhihirisha mahali hapa Bwana,
Let them be fortified, the angels,
ili Bwana wakatiwe nguvu kwa malaika zako
and release your mighty blessings upon them, O Lord.
na ukaachilie baraka zako kuu juu ya maisha yao
They have become your oracles, Father,
Bwana, wakafanyike vyombo vyako
who are now a tools in your mighty hands.
ambao Bwana watakuwa ni vyombo mkononi mwako,
Use them in a peculiar way, Jehovah.
watumie kwa njia ya kipekee
Impart into their life, O Lord,
Bwana. Ingiza vitu vya thamani katika maisha yao, neno la hekima, neno la maarifa pamoja na ufahamu.
a word of wisdom, a word of knowledge, together with understanding. Anoint their lips, O King of glory, so that as they expound on thy word,
Pake mafuta vinywa vyao, ili Bwana wanapolifafanua neno lako
it be transmitted to the listeners in a heavy way, Lord.
likapite katika masikio ya wasikiaji wa kila mahali.
Coat them in the blood of the Lamb.
Uwaweke ndani ya damu ya mwana kondoo,
Fortify them, Jehovah Shammah,
uwajenge Bwana,
and discharge the Holy Spirit
na uruhusu Roho wako Mtakatifu ili awe alama na muhuri wao,
to become their shield, to become their shield, O Lord, to become their counselor,
ili awe muhuri wao, ili awe mshauri wao,
and to impart knowledge of understanding into their life.
na akaingize maarifa na ufahamu katika maisha yao.
Let the Holy Spirit reside in their hearts.
Roho Mtakatifu atakapokaa katika mioyo yao, katika jina la Yesu Bwana, tunabariki kanisa hili, tunaliweka wakfu mbele zako.
In Jesus' name, Lord, we bless this church, God. We dedicate it before you, Lord. And let thy anointing be available here,
Wacha mafuta na upako wako uonekane mahali hapa,
together with your peculiarities.
pamoja na ukuu wako.
Whatever they perform here, Lord Jehovah,
Kila jambo analolitenda mahali hapa,
let it be that which attracts for you your glory.
wacha iwe ni kwa ajili ya utukufu wako, na utukufu wako uwe katika kila jambo.
And let your glory be in eminent. Father, anoint them in a peculiar way.
Bwana, wabariki kwa namna ya ajabu,
And even your lamps whom you have entrusted upon them,
na hawa ambao Bwana umewaamini kwa ajili ya kanisa hili, endelea kuwapanulia mipaka yao, endelea kuwajengea ngome,
continue to enlarge their territory. Continue to fortify them, Lord. And continue to envelop them in the blood of the Lamb.
na uendelee kuwainua na kuwazidisha katika damu yako.
Father, extend this territory extraordinarily.
Bwana, panua mipaka yao kwa njia ya ajabu,
And let your unit of kingdom be here.
na wacha ukamilifu wa utukufu wako na ufalme wako uwe mahali hapa, na ufalme wako uanzishwe mahali hapa katika jina la Yesu.
Let your kingdom be established here, Lord. In Jesus' name, we declare you here.
Tunakutangaza mahali hapa,
We declare your kingdom above this place.
tunautamka ufalme wako mahali hapa katika jina la Yesu.
In Jesus' name, as the people will be coming here,
Watu watakapokuwa wakiingia mahali hapa,
let them counteract with your powers.
watu wakutane na nguvu yako, wacha wagonjwa waponywe,
Let the sick one be healed. Let there be deliverance and redemption.
watu wapokee kufunguliwa na kukombolewa katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we speak blessings.
Tunatafuta baraka, tunatamka baraka katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we speak blessings, O Lord, and supernatural actions
Tunatamka baraka, matendo ya ajabu kuonekana mahali hapa Bwana.
to avail here in Jesus' name. All this we ask in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Ghost.
Haya yote tunayaomba katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kila mmoja aseme amen.
Father, thank you.
Amen.
Makofi mengi na vigeregere. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu awatie nguvu katika majukumu haya mapya ambayo Mungu ameyaweka ndani yenu.
Amen. Amen.
Lakini kwa kuwa Mungu aliyewaita ameahidi hatawaacha. Mwe majasiri, Mungu amewaita. Umati huu uliokuja kuwaunga mkono ni dalili, ni ishara kwamba Mungu ameikubali huduma yenu.